Hongera sana.
Kochi, habari?
Salama kabisa, habari.
Salama kabisa, hongereni kwa ubingwa bwana.
Nashukuru kwa pamoja kwa maana kuweza kuwa salama mpaka hivi sasa kwa kile ambacho kimefanyika msimu mzima kimeweza kupendelewa na Mwenyezi Mungu kwa maana ya Simba kuwa bora, lakini vile vile kwa wachezaji wa Simba Queens kuweza kufanya kile kitu ambacho tulijipanga nacho katika msimu huu, kurudisha heshima ya Simba Queens katika soka, katika ramani ya soka la Tanzania.
Kochi, mtuambie kitu gani kipi unaona kimeongezeka kwa wachezaji wako kwa msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Kubwa ni umakini na kuweza kuapply kile kitu ambacho tunajiandaa nacho mazoezini na ndio kile kitu ambacho wanakifanya kwenye mechi. Lakini vile vile pia mechi zote ambazo tunacheza, tukitoka raundi ya kwanza tukiingia vyumbani tunakuwa tumeisoma timu pinzani ipo vipi, lakini vile tukitoa maelekezo ya kuzungumza na wachezaji wanakwenda kukiapply. Kwa maana wachezaji tunawapa pongera sana kwa sababu wao ndo chachu kubwa ya kuweza kurudisha heshima ya Simba na walizamiria kutokana na umoja wao na upendo na kujitoa. Leo hii Simba Queens ni machampion katika ligi kuu ya wanawake Tanzania.
Yes, kocha Musa Hassan Mgosi, mmemaliza msimu vizuri, bila shaka ni moja kwa moja mtakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, lakini mtaanzia ukanda wa CECAFA. Niambie wewe unakaa na kikosi chako, unafikiri ni sehemu gani za kwenda kufanya maboresho ili muende imara zaidi, kwa sababu mara ya mwisho mlifika hatua nusu fainali?
Kikubwa tumepangilia kwa maana kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania na tumefanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Lakini vile vile tunakwenda kwenye CECAFA kwa maana vile pia dirisha la usajili limefunguliwa au linafunguliwa kesho. Kwa maana sasa tunasajili wachezaji ambao tunakwenda kufanya kazi katika CECAFA. Kwa naamini kabisa kusema nafasi gani nafasi gani inakuwa sio vizuri kwa sababu ni siri ya kutengeneza timu kwa maana ya mashindano makubwa ambayo yanakuja mbele yetu, lakini dhamira ambayo tumejiwekea leo au tumejiwekea tena ni tunahakikisha kwamba tunakwenda kuvua ule uzawa wa Mamelodi ambao ndio mabingwa kila siku katika Champions League. Tunawavua vipi? Kwa maana labda tuna wachezaji bora, lazima tujiandae vizuri, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunafanya kile kitu ambacho tunakihitaji kufikia malengo yetu.
Na kisaikolojia mpo vizuri kabisa katika kwenda kushiriki michuano iliyoko mbele yenu?
Tunaamini tuko vizuri kwa sababu tushajipanga, tunajua kwamba kisha kuwa bingwa kinachofuata ni kitu gani. Kama nilivyosema kwamba ligi tumemaliza kwa wachezaji tuliokuwa nao bora katika ligi, lakini vile vile tunakwenda mashindano makubwa ya CECAFA ambayo ni mabingwa wa nchi katika nchi zao ambazo wanacheza ligi. Kwa maana labda pia tuwe bora zaidi, lakini pia lazima tuongeze wachezaji bora zaidi kutokana na mashindano yanayofuata. Kwa maana kisaikolojia na kimaandalizi tutajiandaa vizuri kwenda kuipambania Tanzania, lakini vile vile kujipambania kwa maana ya Simba Queens iweze kufika tena Champions League, lakini hatua ya awali walikuwa ni waliishia nusu finali. Kwa hiyo tunahitaji tufike finali. Sasa tukishafika finali tunasema tunavua ule utawala wa Mamelodi. Lakini kwa sasa tumemaliza ligi, tunahitaji kusajili wachezaji ambao wanakwenda kufanya vizuri katika CECAFA, na tufanikiwa kupata CECAFA, tunakwenda kusajili wachezaji tena ambao wanakwenda katika Champions League.
Kocha Musa Hassan Mgosi, unamzungumziaje Aisha Mnunka?
Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye amejitoa, lakini vile vile pongezi kwake. Lakini kubwa kama unafahamu, Mgunda alikuwa striker, Mgosi alikuwa striker. Kwa lazima Aisha naye pia awe mfungaji bora kwa sababu anafundishwa na mastriker.
Unawaahidi nini ni wana Simba katika msimu ujao?
Kikubwa ni kuweza kujipanga kwa maana ya msimu huu umekwisha. Tunaamini msimu unaokuja utakuwa ni mgumu zaidi ya huu, kwa maana wachezaji ambao tutawasajili kuelekea kwenye CECAFA ni wasajili ambao pia itakuwa ni kufanya vizuri katika msimu unaokuja, kwa sababu hichi tumekipata. Tunaamini kila timu ilihitaji kuchukua ubingwa, kwa maana tutajianza kujiandaa zaidi na kusajili yale mapungufu ambayo walikuwa nayo waweze kuongezeka, na sisi pia hatuwezi kulala, maana tutajiboresha zaidi pale mapungufu ambayo yalituweza.
Hebu tuoneshe kombe tulione vizuri bwana.
Nionyeshe hili kombe, lakini kwa
Leta nishikie, leta.
hisani ya hili kombe mimi niseme tu ni zawadi kwa JKT kwa sababu wao ndo wametufanya sisi tuchukue huo ubingwa, kwa sababu wao ndo walikuwa washindani wetu, walivyokimbia mechi wakatulishia njia ya sisi kuelekea katika kuchukua hilo. Kwa maana pia ni zawadi kwao, walihitaji, basi tumelichukua sisi, lakini pia ni zawadi kwa wao.
Kwa hiyo JKT kwa namna nyingine amewarahisishia nyinyi kupata ubingwa.
Wameturahisishia sisi kupokea ubingwa kwa sababu
Na kocha Musa mmechukua mara 4, tutegemee kuona utawala ukiendelea katika kikosi cha Simba Queens.
mimi nasema nikiwa Simba Queens katika ligi ya wanawake ni mpaka niondoke. Simba Queens ndio ambapo tutashindwa kuchukua ubingwa. Tumechukua ubingwa mara mbili, nilikuwa Simba Queens, lakini mwaka jana walipotea kwa sababu nilisema sipo. Lakini vile vile nimerudi, kwa maana mpaka nitakapoondoka tena ndo takuwa wazao wengine.
Na kwa hiyo tuendelee kukuona sana, sana Simba Queens.
Mimi ni mtu ambaye nasema ni taasisi ya Simba. Leo naweza nikachukua nimechukua ubingwa wa Simba Queens, lakini Simba ina taasisi nyingi kwa maana wachezaji, timu nyingi na kategori nyingi. Unaweza kusikia Mgosi bwana, kwa ubora uliofanya huko naona hauna mshindani, hebu njoo sawazisha na huko kwa maana tupo. Lakini nikiwepo Simba Queens, kombe lazima libaki Simba Queens.
Bwana kocha.